Mheshimiwa Mwalimu Kambarage Nyerere naye alitoa jeshi lake likaenda likakomesha Uganda. Sisi watu wa Kenya, Mheshimiwa Spika, tunaendelea kulalia masikio. Mheshimiwa Spika, hata hivi tulivyo, Mheshimiwa Spika, si Migingo peke yake, hata Somalia imeanza kusema ufuo wa bahari upande ule wa Lamu kwenda huko ndani kilomita 200 ni sehemu yake. Kenya bado inatapatapa. Hatujui kesho tutaanza kuambiwa sehemu ya chini ya Tanga upande wa Mombasa wa chini itapeana nchi nyingine. Mheshimiwa Spika, kitu ninachosema ni hiki. Serikali ya Kenya wakati umefika iamke na iseme waziwazi kuwa hatavumilia watu wetu waendelee kuteswa, waendelee kunyanyaswa, waendelee kudhulumiwa katika nchi ambayo ama katika sehemu ambayo ni sehemu ya Kenya.
The issue of Migingo, because we are not taking action as a country, has made the Ugandan government even braver, that they are going beyond Migingo to other islands. Mr. Speaker, no week passes that I don't get a call from residents of Remba Island in my constituency that are being harassed by Ugandans. They are arrested, they are taken to Uganda, all their fish is taken, they are made to pay fines from Uganda, and they pay taxes to Uganda, Mr. Speaker.
Naam, huyu amekuwa ni mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu na vile vile mbunge wa Mbita Bi Millie Odhiambo akizungumzia swala la Migingo. Kwa mgeni wangu, hili swala katika Senate mmezungumzia?
Ya, hili swala linaghadhabisha kama Wakenya, maana mara kwa mara tukikaribia kura hili swala huchipuka.
Naam. Naam.
Lakini hata baada ya kurai rais wa nchi hii yetu apeane mwelekeo, yeye amenyamaza.
Naam.
Ili hali tunajua Migingo ni sehemu ya Kenya na ni Wakenya wanaishi kule.
Naam.
Juzi tumeona hata wale ambao wanaandikisha kura wakipigishwa tabu wakafungwa na vitu zao kuwekwa ndani.
Naam.
Kwa hivyo ni changamoto tu, na pia ni jambo ambalo serikali kuu ikiongozwa na rais pamoja na makamu wake waweze kuichukulia maanani na waweze kusuluhisha hilo jambo, maana Wakenya wanateseka.
Lakini kuna mbinu za kidiplomasia. Sasa nyinyi hamwezi mpa rais muda kidogo atulie, alafu diplomasia ifanye kazi?
Tutampa muda hadi lini?
Naam.
Maana hili jambo limekuwa likitokea mara kwa mara. Ni yeye aamrishe serikali ama wale polisi kutoka Uganda watoke Migingo, maana Migingo iko Kenya.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Sasa turejee katika shughuli zako, manake nimekuwa nasoma kwenye mtandao umekuwa na unafanya vitu vingi na wewe sio mbunge aliyechaguliwa kwa mfano. Nyinyi mnapata wapi ama mna mgao nyinyi pia?
Mimi nilichaguliwa ama niliteuliwa, lakini katika katiba nimechaguliwa kuwakilisha masuala ya vijana.
Naam. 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 Naam.
Na ndiposa unaona mswada wowote ambao unakuja bunge, lazima niangalie ni jinsi gani utafaidi vijana wetu.
Naam.
Na pia mimi ninapochangia, ninachangia nikiangalia vijana wangu wako vipi.
Naam.
Hata ukiona hiyo bill, amendment bill ambayo ilikuja ya Procurement and Disposal Bill,
Ile kuhusu mambo ya zabuni na kandarasi.
mchango wangu ulikuwa haswa percentage ya vijana ambayo yafaa wapate.
Naam. Naam.
Najua vijana pamoja na watu wanaoishi na changamoto pamoja na wamama tumewekwa pamoja. Na ndiposa nilikuwa nasema marekebisho yawekwe ili tuweze kujua mgao haswa wa vijana ni gani.
Naam.
Na pia ni jukumu langu kuhakikisha natembea katika majimbo tofauti kuona je, wameandika vijana, je, vijana wetu wanapata kazi.
Naam.
Na hilo kufikia sasa natumai inaendelea vyema, maana ukiona kandarasi zikiwekwa katika magazeti, kuna ile ambao wanaandika youth friendly na kuna ile ambayo ni general, mtu yote anaweza andikisha ama anaweza apply. Kwa hivyo vijana mgao wao umepewa, na pia tunafuatilia kuhakikisha inatendeka. Najua hatujafikia ile asilimia tunayotaka, but tuko mahali.
Lakini vijana unazungumzia vijana wa Kenya kwa jumla, lakini katika eneo unalotoka, manake wanasema charity begins at home. Je, nyumbani kuna miradi unafanya ama unataka iwe miradi ya kitaifa kwanza alafu ndio urejee nyumbani?
Lazima ni maana nawakilisha vijana wote Kenya nzima, lazima nitembee kila mahali.
Naam.
Lakini maana husema kitu kizuri lazima uanzie nyumbani.
Mm.
Nyumbani nimehakikisha nina muda wangu mwingi niko huko na ninasaidia vijana.
Mm. Mm.
Senate hatuna mgao wowote.
Naam.
Ni hiari yangu kuhakikisha kuwa vijana wetu katika nchi yetu ya Kenya wako mahali fulani.
Mm. Mm.
Mimi nilizaliwa huko mashinani, village.
Naam. Mm.
Na maana ninaelewa shida na changamoto vijana wetu wanapitia, ni jukumu langu kuhakikisha ninawafikia.
Mm. Naam.
Na ndiposa unaona nilianzisha initiative Husika Elimika Badilika, ili vijana wetu waweze kupata mafunzo.
Naam. Naam.
Na hiyo kitu ninaiendeleza, ilikuwa mwanzo tu but ninaiendeleza, tunafanya follow-ups pamoja na vijana kutoka katika Kakamega County kuhakikisha vijana wetu ambao wako katika biashara kuna vile wanajiendeleza.
Mm. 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 Mm.
Hizi pesa ambazo serikali imepeana, najua zingine zinaibiwa, Youth Enterprise Development Fund, Uwezo Fund, ninafuatilia kuhakikisha wale vijana ambao wameapply wanapewa.
Naam. Mm. Eh. Na ndio hata umenikumbusha jambo lingine ambalo linagusa vijana moja kwa moja. Kumekuwa na madai kwamba fedha zinatafunwa kama mchwa wakati fulani katika ambazo zinatakiwa kusaidia vijana, ingawa bado ni madai kwa sababu kuna hakujathibitishwa. Mambo kama haya yanapotokea na wewe ni mwakilishi wa vijana, je, mnatoa taarifa ama mnanyamaza tu?
Lazima tutoe taarifa ili tuweze kusema tunajua haya yametendeka.
Mm. Naam.
Kama yale ambayo yalitendeka ni madai, bado hayajathibitishwa, but tunafuatilia kuhakikisha kuwa ukweli umejulikana na mtengo ama yale pesa ambayo yalikuwa yametengewa vijana yamerudishwa kwa hicho kikapu ili iweze kusaidia vijana wetu.
Mm. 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 Mm.
Wakati huu county governments zinapatia vijana tenders.
Naam.
Na Youth Enterprise Fund ilikuwa imetengeneza kitu mzuri kuwa unapopewa LPO, ukienda katika ofisi zao, in 24 hours umepewa pesa ili uweze kufanya hiyo kazi.
Mm. Naam. Mm.
Lakini inakasirisha wakati tunaona hizo pesa ambazo yafaa zisaidie vijana wetu zinafujwa huku na huku.
Mm. Mm.
Kwa hivyo lazima tuifuatilie mambo haya.
Na mmetoa elimu ya uraia kuhusiana na hili swala la vijana kusajili kampuni zao na kadhalika, manake kuna taratibu nyingi. Je, wamelichukuliaje swala hilo? Wameona umuhimu pengine wa kuwa na kampuni na kadhalika?
Kabisa, vijana wamechukulia swala hilo kwa umakini.
Naam.
Kupitia kikundi ambacho pia mimi ni member, kinaitwa Kenya Young Parliamentarian Association.
Naam. Naam.
Ni kikundi ambacho kinahusisha wabunge wa church, wabunge ambao wako chini ya miaka 35.
Mm.
Tunatembea counties.
Nyi wachanga sana sio?
Tuko wengi sana, 47 of us.
Mm. Mm.
Tunatembea katika majimbo tofauti tofauti. Hivi sasa tumeweza kwenda katika majimbo 21, 21, tukielimisha vijana jinsi gani wanaweza apply, wanaweza jiandikisha wapate jina ya kampuni, jinsi gani wanaweza pata kampuni ya full company, jinsi gani wanaweza apply for these tenders, na hata njia ya kupata pesa na pia kuandika proposals za kuomba hizo fedha.
Naam. Naam. Mm. Naam. Naam. Mm.
Kwa hivyo ni jukumu letu na natumai tumeifanya vyema.
Mm. Mm.
Mara kwa mara huwa tunafanya round table meeting na viongozi wa vijana kutoka vitengo tofauti tofauti, wakituambia masuala hata yale ambayo yafaa tuyapeleke bunge.
Naam. Naam. Mm.
Yeah.
Zuia hapo hapo. Mtazamaji unaendelea kutazama Mandhari ya Wiki. Tunaendelea kujadiliana na Bi Daisy Nyongesa ambaye ni seneta mteuliwa. Atazidi kutuambia azma yake katika eneo bunge la Likuyani katika kipindi kijacho. Endelea kuwa nasi.